VibrationTV, burudani masikioni pako.
Naam, karibu sana VibrationTV na Entertainment Reporter Blue Boy. Na leo kwenye best interview tumemtembelea Mama DeVillage wa Village ya F3 kwa ajili ya kuongea naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, msiba wa babake na Kibu Denis. Kibu Denis ni moja kati ya mchezaji ambaye anajulikana sana na watu wengi, ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji wa timu ya Simba Sport Club. Na sasa taarifa za babake kufariki zilianza kusambaa tokea ile jana, na sisi kama VibrationTV, Blue Boy Entertainment Reporter pamoja na Sopas GR Mr. Kabrandi Kadogo tukaona leo tuchukue japokuwa dakika 2-3 kwa ajili ya kuongea na Mama DeVillage ili kutuambia kile ambacho anakijua yeye kuhusiana na msiba huu ambao umeikumba village ya F3. Behind camera tuko na director Say, mimi niite Blue Boy. Mama, habari yako?
Salama,
Ya mnaendeleaje?
tupo tu,
Familia nini?
familia nzima kabisa wako poa.
Ya. Sisi taarifa ambazo tuko nazo mpaka kwa sasa ni babake na Kibu Denis kufariki, ambaye ni mchezaji wa timu ya Simba Sport Club. Kwanza hizi taarifa za msiba kwenu ziliwafikiaje nyinyi kama tuseme nyinyi kama wanakijiji?
Sawa, tumepata msiba, ilikuwa muda wa saa 2 ya usiku
Yeah.
ndio tumepokea habari ya msiba kama mzee kafariki hospitali kuu pale.
Yeah. Yeah. Na taarifa kwenu zilifikaje? Yaani zilivyofika kwanza nyinyi kwanza mlichukuliaje?
Tulipata mshtuko mkubwa sana.
Yeah.
Mshtuko mkubwa sana na tukafadhaika mioyo sana.
Yeah.
Yaani village nzima ilikuwa na alerte kuhusu msiba wa mzee Denis.
Yes. Yeah.
Yeah.
Mzee kwenye kijiji.
Mzee alitangulia ni mgonjwa ama vipi?
Ndio alipata ajali ya pikipiki
Yeah. Yes.
Alikuwa na
akapooza.
Yeah.
muda labda wa siku ngapi ama miezi mingapi ndani ya kipindi anapooza?
Sawa. Alipata ajali ilikuwa mwezi wa 6 mwaka huu.
Yeah. Yeah.
Ndio alipata ajali ya pikipiki akaingizwa hospitali kuu pale.
Yeah. Mm.
Kaonekana matibabu yakawa hafifu sana.
Yeah.
Kaonekana wampeleke Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Akapata matibabu.
Yeah.
Alipofika kule ikaonekana hata havionekani kabisa, ikaonekana vimeshindikana, ndio akamrudisha hapa kambini,
Mm.
Yeah.
hapo nyumbani kwake.
Na baada ya kutolewa Dar es Salaam kurudishwa hapa kambini, alikaa kwa muda gani ndo mpaka mauti yakamkuta?
Yaani kuanzia mwezi wa 6 hadi huu mwezi wa 11 alikuwa ndani tu, alikuwa hatoki.
Yeah.
Yaani tuseme alitoka Dar es Salaam mwezi wa 6.
Ndio.
Yeah, unahisi kupooza inasababishwa kwa sababu ya ajali ama kuna mambo mengine ndani yake?
Ndio siwezi nikajua.
Mm.
Tunajua ajali ndio alipata.
Mm.
Nyuma ya ajali akawa na ganzi mwili mzima.
Mm.
Basi ndio imemletea matatizo ya kupooza na kifo kikamjia.
Alikuwa anapooza kiungo gani labda kwenye mwili wake?
Kiuno.
Kiuno. Ah. Mzee anaitwa kwa jina gani labda?
Anaitwa mzee Ndume Denis Prosper.
Yeah.
Yes, kwa uelewa wako tukiachana na Kibu Denis kwa maana ndo mtoto wake ambaye anajulikana sana na watu wengi. Labda na wengine watoto kama wangapi ambao unaweza ukawafahamu?
Ana watoto wengi tu, nitataja baadhi ya wamoja tu.
Yeah.
Mm.
Mmoja ni Mwavita, ndo mtoto wake wa kwanza.
Yeah.
Mm.
Wa pili Estashi, wa tatu ye Kibu Denis
Stasha.
Yeah.
Yeah.
mchezaji.
Yeah.
Wa nne sijui Jimmy Juma.
Yeah.
Yeah.
Wa tano Kaeba, wa sita Beatrice.
Mm.
Yeah.
Wako wengi tu.
Tuseme mzee kaacha familia kubwa kabisa.
Kubwa sana tu.
Unavyohisi labda na ana familia ya watoto kama 11, 12 ama yeah.
Ndio.
Ya, na taratibu za mazishi zikoje?
Mazishi na ndio yatafanyika kesho Jumatano.
Kesho. Yeah. Sio. Kabla hatujaanza kufanya interview kama na yeye ama kabla hatujaanza kufanya mahojiano na wewe, kuna story ambayo ulikuwa unaongea pembeni. Ulikuwa unasema ilipofika jana mida kama ya saa 1 watu wengi walizimia.
Ndio.
Ya walizimia. Nataka nifahamu labda ilikuwa sababisho gani mpaka watu wakafikia kuzimia, na Mama DeVillage labda ni kawaida kwenye kijiji chako mtu akifariki watu waga wanazimia ama vipi?
Ndio, alikuwa mshupavu sana huyu baba.
Yeah.
Na watoto kwanza alikuwa mwenyekiti wa kijiji hichi.
Yeah.
Alikuwa de village,
Yeah.
Mm.
ex de village wa mbele.
Mm.
Yeah.
Sasa kwa kazi zake alizofanya hapa kambini hapa kwenye kijiji chetu, alikuwa hana ubaya na mtu.
Mm. Mm.
Alikuwa mshupavu sana, alikuwa mchekeshaji sana,
Mm.
Yes.
na alikuwa msikivu sana,
Yeah.
Mm.
na alikuwa mshauri wa watoto.
Na ndio maana umeona watoto wote, vijana wote wameshtuka na kuanza kuzimia.
Yes. Tukiachana na swala la kupata ajali mpaka kufikia kupooza, mzee ni kitu gani kingine ambacho kilikuwa kinamsumbua ambao ulikuwa ni ugonjwa wake kusema kwamba ulikuwa unamsumbua zaidi?
Hapana, sikuwahi kujua.
Yeah, yaani tuseme ni ugonjwa tu huo kupata ajali ndio kapelekea mpaka kifo.
Ndio.
Umesema kwamba watu wengi walipata mshtuko wa moyo, tuseme ni mshtuko wa moyo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi kwenye kijiji. Aya, baada ya watu kuzimia, wewe kama kiongozi wa kijiji ambaye umebaki, maana aliyekuwa mbele yako ndio huyo amefariki, umeamua kitu gani labda?
Ndio. Tumeamua tu watu watuombee tu.
Yeah.
Nataka ombi lenu na ombi la watu wote watuombee kwenye kijiji chetu cha F3 tulivyoangukiwa na mti kama huu wa kiongozi mstaafu mwenye ametuacha, kwa sababu alikuwa mshauri wetu. Mimi mwenyewe alikuwa ni ndugu yangu, kaka yangu. Ni ndugu kabisa. Lakini ni hivyo tu, mapenzi ya Mungu haina makosa.
Na makosa.
Yeah. Na ajali aliyoipata ya pikipiki ilikuwa ni ajali ya aina gani? Ni ajali ambayo tuseme alikuwa anatembeza mwenyewe bodaboda ama alikuwa amebebwa na mtu mwingine ama amegongwa?
Ama amegongwa.
Alikuwa amebebwa na mtu mwingine.
Yeah. Alikuwa amebebwa na mtu mwingine.
Ndio.
Sasa huyo mtu mwingine ambaye alikuwa ambaye tuseme ni bodaboda, ye bodaboda alipata hali gani baada ya hiyo ajali kutokea?
Sawa, hakuna ambaye mwenyewe amepata ajali, ni yeye tu, kwa sababu alikuwa watu sijui wane, watatu.
Walikuwa wamebebwa watu watatu kwenye bodaboda.
Walikuwa watu, yeye alikuwa katikati ya boda.
Yeah.
Ndugu yake mwingine alikuwa nyuma yake hapo, boda mbele. Na alifanya hiyo ajali, hakuna ambaye ameumia isipokuwa yeye tu ndio mwenyewe amepata hiyo ajali. Na wala hakuumia eti aliumia, alivunjika mguu wala chochote kile. Ilibanika tu hivyo tu alivyokaa hapo hivi ikaonekana amepata ganzi, sijui kiuno akitikisiki tena, mtu haongei tena.
Yeah.
Baadaye ndo akamnyanyua, wakamleta hadi hospitali hapo Meni.
Hapo nikiyakumbuka maneno yako umesema kwamba alipelekwa mpaka Dar es Salaam kwa mtoto wake kwa ajili ya kwenda kutibiwa, lakini haikuwezekana, akarudishwa mpaka hapa. Je, ni sehemu kama ngapi ambazo unaweza kututajia ambazo unazikumbuka ambazo alifika kwenda kutibiwa?
Najua ni hapo Dana Meni pale hospitali kuu.
Yeah.
Zingine sehemu mimi sizijui.
Yeah. Ni hizo sehemu ndo ambazo unazifahamu.
Hizo sehemu mbili tu alipelekwa.
Labda hajatibiwa upande wa asili ama watu walikuwa hawajawekea mawazo upande kama nao.
Alikuwa akitibiwa vya hospitali tu.
Ya hospitali.
Yeah.
Ndio vile najua mimi.
Yeah.
Vingine mimi siwezi nikajua. Juu vya ndani hauwezi ukajua zaidi.
Yeah.
Umesema alikuwa ni kiongozi mkuu wa kabla yako.
Na aliyepita, yes.
Ya, nataka nifahamu labda kwenye historia ya kijiji cha F3 ishawahi kutokea kama tukio kama nani, labda de village wote ule ambaye ni mdogo ama mkubwa kufariki ama vipi?
Ndio. Alifariki de village wa mbele ya yeye kufariki.
Yeah.
Alifariki de village mkuu. Tulivyotoka Lugufu tulikuwa na de village mwingine hapa.
Yeah.
No de village alifariki, lakini aliumwa sana muda mrefu sana.
Yeah.
Akafariki.
Kwa hiyo
Baada hapo akachaguliwa ama kulikuwa mwingine hapo katikati?
Baada ya hapo akachaguliwa yeye.
baada ya yeye ndo mkaja nyinyi.
Tulikuwa sisi wote alichaguliwa tushakuwa hapa kambini.
Yeah. Baada ya yeye kutoka kwenye madaraka alafu nyinyi mkaingia.
Ndio mimi sasa.
Yaani tuseme kijiji cha F3 kina historia ya The Village akitoka lazima afariki.
Lazima afariki.
Hapana.
Yeah.
Huyu wa kwanza aliumwa tu.
Yeah.
Alipata magonjwa mengi sana makubwa na ndio maana alikufa. Na hapana paisha pita miaka kabisa.
Magonjwa gani?
Miaka kabisa. Sio eti ni miaka hii ya karibu na hapana, ni
Ni magonjwa.
Yeah.
miaka tu.
Yes. Labda kazi zake ambazo mzee alikuwa anajishughulisha nazo.
Ye Kibu Denis, ye baba Kibu.
Mzee baba yake mwenyewe.
Alikuwa mfanya biashara tu na mlimaji tu.
Yeah.
Na kazi zingine alikuwa ni mtu anapenda kabumbu sana, alikuwa mshauri wa timu yetu ya Young Boys.
Yeah.
Alikuwa mshauri wa timu ya Young Boys.
Yes. Hapo kwenye biashara alikuwa ni mpenzi sana wa kufanya biashara gani?
Biashara mbalimbali tu. Alikuwa mfugaji, anafunga nani nguruwe zake, analima, anafanya biashara mbalimbali tu vya manguo, vya kila kitu tu.
Yeah. Labda tusichukue muda sana, iki ulichotuambia hapa tuseme labda kwa upande wetu ni kikubwa zaidi, labda neno lolote lile la kuambia watu wengine ambao mpaka sasa hivi hawajajua taarifa kama na hizi za msiba.
Najua wengi wameshajua.
Yeah.
Walijua kuanzia jana usiku tu pale alivyokata roho, wengi walijua.
Yeah.
Hakuna mwenye kujua, wote walijua kabisa, na wengi tuliwapigia masimu na walipata kujua hiyo saa ya usiku.
Yeah. Lakini unaweza ukawa na neno lolote la kuambia watu.
Ambia watu.
Ndio.
Kuhusiana na swala labda la viongozi wa kijiji cha F3.
Na yeah.
Sisi kama viongozi wa F3 hivi tuko wawili hapa, tuko mimi mwenyekiti mkuu na makamu wangu.
Yeah.
Tumeumia sana.
Yeah.
Kijiji cha F3 kimeumia sana tena sana, kwa sababu baba alikuwa mshauri wetu. Alivyokuwa wa mbele yetu alikuwa anatushauri jinsi tutakavyoendesha kijiji chetu. Lakini tuna majonzi makubwa sana kijiji cha F3. Tunaomba watu wote, jamii yote ya Nyarugusu ituombee kulingana na huo msiba. Sisi tumepotelewa na mshupavu wetu de Village mstaafu.
Yes, tunashukuru sana mama kwa muda wako.
Asante sana. Pia asante sana kwa muda wako mfuatiliaji wa VibrationTV. Nadhani umesikia maneno machache kutoka kwa kiongozi wa kike ambaye ni Mama de Village. Najua tumempoteza labda mzee wetu ambaye anaitwa Dennis.
Alisema Dennis.
Dennis.
Dennis Ndume Prospere ndo
Yeah.
Ya, ambaye tumempoteza mzee wetu Dennis Ndume Prosper ambaye ni babake Kibu Denis, mchezaji wa Simba Sport.
majina yake.
Bana, kama ni mfuatiliaji wa VibrationTV, endelea kuwekeza muda wako ili uzidi kupata update mpya kila siku. Mimi naitwa Gatopas Diara, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera ni Director Sai. Upande wa kushoto nipo na Blue Boy wa Kishua. Tuonane duniani, chao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.